Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadur Rasulullah sayyidil anami wa imamil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala rasuli Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, faya ayuha nnas, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala, faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima na zito la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, leo ni mwezi 3 Muharram au mwezi wa kwanza katika mwaka 1445. Ni juzi tulishuhudia heka heka na shamra shamra katika visiwa vyetu hivi, na kwa mara ya kwanza tukipata sharaf ya kwamba siku hii ya kuingia kwa mwaka mpya wa Kiislamu ukatambuliwa kitaifa. Hii ni neema kubwa ambayo tumepata, na kama ni neema tunatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Lakini watukufu wa Kiislamu, tunapoingia katika mwaka mpya kama Waislamu, tunatakiwa lazima tuangalie tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Mwaka uliopita katika mimbari hii hii tulikuwa tunazungumza umuhimu wa Waislamu kujipangia mambo yao, na mambo haya ni namna gani tunakuwa tunayaangalia tunapokuja katika mwaka mpya. Ni pahala pa mambo mawili makubwa. Pa kwanza ni kuangalia huku nyuma tumefanya nini. La pili ni kuweka sawa mazingira ili katika mwaka huu ambao tunaingia tuone ni kwa kiasi gani tunakwenda kufanya katika mwaka huu. Kwa hiyo haitoshi kusherehekea alafu ndo ikawa basi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuleta hapa ulimwenguni alituleta na malengo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaisema katika Qur'an tukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Kwa hivyo kama hili ndio lengo letu sisi la kuletwa hapa ulimwenguni, je, sisi ambao tumeletwa hapa tuna malengo gani? Au tunajipangia vipi kuhakikisha kwamba hili lengo ambalo tumeletewa tunalifikia? Kama hauna malengo, hauwezi kujua kwamba huku ninakokwenda ndiko, hichi ninachofanya ndicho, au kitu lolote vile ni kwamba Kama hauna malengo basi hauna maendeleo yoyote yale. Kwa hiyo suala linalokuja hapa ni kujiuliza, hivi mwaka jana tulipanga? Na mipango inaanzia kwa mtu mmoja mmoja, kwamba mimi ndani ya mwaka huu nataka kufanya jambo fulani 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 fulani. Ukitoa mtu mmoja mmoja, tunakuja katika level ya nyumba, familia. Je, wanafamilia walipanga? Tukitoka katika familia tunakuja katika level ya nini? Ya kijamii. Je, jamii ilipanga mipango yao? Na pahala pazuri pa jamii kuweza kupanga mipango yao ni hapa tulisema katika msikiti. Sasa ni wakati wa kujitizama Waislamu, kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia, lakini na kwa ngazi ya kijamii. Na tunapojiangalia tunayaangalia yale ambayo tuliyapanga. Kwa hiyo jawabu litakuwa ama tulipanga au hatukupanga. Kama hatukupanga, ina maana hatujui tumepoteza nini. Lakini kama tumepanga, ni wakati wa kujitathmini sasa juu ya kile ambacho tulichokipanga. Watukufu wa Kiislamu, mwaka huu wa Kiislamu ulipangwa wakati wa Nabii, wakati wa Sayyidina Umar bin Khattab, ndio inaanza tarehe ya Kiislamu. Na inakuja tarehe ya Kiislamu kwa sababu ukitizama katika makhalifa baada ya Sayyidina Abu Bakar anakuja Umar ambaye alikaa karibu miaka 10. Kwa Sayyidina Umar akawa anawasiliana na watu, na wakati wake dola ya Kiislamu ilitanuka. Ikaja rai kwamba tuwe na tarehe yetu ya Kiislamu. Tunaanza wapi? Wakaenda katika kushauriana, wakasema kwamba kuanza kwa tarehe ya Kiislamu tuchukue mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya hijra. Kwa hivyo kama hijra ndiyo ambayo inakuja, na ndio maana kwamba huu mwaka unaitwa nini? Hijiria. Kwa hivyo tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam ahame Maka kwenda Madina ni miaka 1400 na ngapi? Na 44 imepita. Kwa hivyo sasa hivi tunaingia mwaka 1445. Lakini litizame lile tendo la Mtume sallallahu alaihi wasallam la kuhama Maka kwenda Madina. Ilikuwa ni mipango mitupu. Mipango mitupu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama Maka kwenda Madina kwa siri kubwa. Funzo hilo Waislamu tunapewa. Wanaojua ni watu wachache tu. Anajua Abu Bakar kwa sababu ataandamana naye kwenda katika safari ile. Anajua Ali kwa sababu Ali ndiye ambaye atalala katika kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanajua watoto wawili wa Abu Bakar, Asma na Abdallah, kwa sababu hawa watashughulika katika kupeleka habari kumpelekea baba yao pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wameondoka. Watu wa tarehe wanasema kwamba Mtume alipohama Maka kwenda Madina hakupitia njia ya kawaida ambayo watu wanapitia kwenda Madina.
Mtume alipitia katika njia nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda moja kwa moja, ameenda katika jabali. Yote hii ni nini? Ni mipango. Allah alikuwa hashindwi, na uwezo wa Allah ni kwamba mtume alikuwa anaweza kuhama moja kwa moja asubuhi kweupe. In tansurullaha fala ghaliba lakum. Hii ndio Allah ameahidi, na Allah haushindi kumnusuru nani? Kumnusuru mja wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa nini? Anatupa funzo sisi kwamba katika maisha yenu Waislamu mtakumbana na maadui. Moja katika jambo muhimu unapopambana na adui ni kwamba adui asijue mikakati yako. Katika pahala ambapo Waislamu bado hatujafanya vizuri ni hapa. Tukianza kuulizana, je, mwaka jana ulikuwa na mipango yoyote ile? Kwa mtu mmoja mmoja ni wachache tukawapata. Kwa familia ni wachache tutakazozipata, lakini kwa misikiti yetu ni michache ambayo itaipata. Waislamu, tuchukue fursa hii wakati mwaka unaanza, tukiwa katika Ijumaa hii leo ambayo ni ya mwanzo katika mwaka huu, kuweka mipango, kwa sababu tutakapokuwa na mipango ndipo tutajua wapi tunaelekea, ndipo tutapojua wapi tumejikwaa, ndipo tutakapojua ni nini cha kufanya ili kuendelea na safari yetu. Bila ya mipango, bila ya mipango hatuwezi tukatoka Uislamu. Hatuwezi tukatoka Uislamu. Kwa hiyo tunaposherehekea mwaka huu, bado tuko katika wiki hii. Kwa hivyo wiki hii iwe ni kwanza, suala la kwanza kabisa ni vipi Waislamu tunajiwekea nini mipango yetu. Na hili tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara misikiti. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika Madina hakujenga nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anafika Madina, jambo la kwanza analolijenga, anajenga msikiti. Kwa nini? Jiulize Muislamu. Kwa sababu msikiti ndiyo unakwenda kuupa hadhi Uislamu. Ndipo ambapo Waislamu watajadiliana mambo yao, ndipo pahala ambapo Waislamu watafikiria maendeleo yao. Hakuna pahala, hakuna chama chochote katika ardhi hii ambacho kwa siku moja wanakutana mara tano. Hakuna, huwezi kukuta, huwezi kukuta. Lakini msikitini, alfajiri, adhuhuri, laasiri, magharibi, isha, kwa siku moja mara tano. Sasa haya Allah hayakuweka kwa bahati mbaya kwamba tuje tuswali alafu tufunge milango tutoke. Hakuweka hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Huku jamii inaangamia. Na ndio maana Allah anatuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hizi swala mnazoziswali hizi zikiswaliwa sawa sawa, basi zitakataza maovu na machafu yanayofanyika. Sasa mbona tunaswali kuna machafu huko? Kuna tatizo. Tatizo la kwanza ni bado hatujawa na mipango thabiti. Wataalamu wanasema wa mipango wanasema ukishindwa ni kupanga mipango yako, umejipangia wewe kufeli katika maisha yako. Kwa hiyo tunaweza tukawalaumu watu, kumbe matatizo tunayo sisi Waislamu.
Kwa hiyo tukiwa katika mwaka huu wa 1445 tumeingia katika Muharram, tumetoka katika hija. Ni juzi tu kuna wenzetu kundi la mwisho kurudi katika kwa Tanzania, mmoja amefariki pale Makkah al-Mukarram. Allah amsamehe makosa yake, Allah aikubali hija yake na wote ambao wamekwenda katika hija hiyo. Kwa hiyo tumemaliza katika hija. Je, tulijipangia malengo gani katika hija? Jumaa iliyopita hapa tulikuwepo, tukakuta kwamba katika msikiti huu wametoka watu watano kwenda katika hija. Je, tunatosheka na watu watano? Hapa ndo pahala pa tumesema kwamba pa kujifanya nini? Pa kujitathmini. Tunatosheka na watu watano waliokwenda mwaka huu, au tunahitaji kupeleka watu zaidi? Na kama je, tunahitaji kwenda kupeleka watu zaidi, tunajipanga vipi? Kwa wakati tunauanza mwaka huu, ni pahala ambapo tunatakiwa Waislamu kukaa chini na kufikiria. Kwenye hija, ukiacha mbali watu wanaokwenda, alhamdulillah, kuna vikundi mbalimbali ambavyo vinapeleka watu hivi sasa. Je, hawa ambao wamechukua dhima ya kuwapeleka watu, huduma wanazotoa zinaendana na mambo na gharama ambazo watu wamelipa? Wakati mwingine wale unakutana na waliokwenda wanalalamika, tulikuwa hatuna hichi, tulikuwa tumelipa pesa si kidogo. Kwa hiyo pia ni pahala pa kukumbushana hapa kwa wale ambao wamechukua dhima ya kuwapeleka watu, kuhakikisha kwamba wanachunga amana, kwa sababu serikali ya Saudia haitaki mtu mmoja mmoja kwenda kufanya hija. Ni lazima kwamba uende na kikundi umejisajili. Sasa unapochukua dhima kwamba mimi nitawasajili watu, mimi nitawashughulikia watu, hakikisha kwamba unawafanyia watu yale ambayo umewaahidi. So unawaahidi hili, lakini wakifika walioni, na wala hakuna mazingira, pengine ni mazingira yametokezea kwamba umeshindwa kibinadamu. Hapa tutakuwa tumechukua jukumu kubwa kabisa. Kwa hiyo tukiwa katika tunauanza mwaka wa Uislamu, ni pahala pa kujitathmini mmoja mmoja, ni pahala pa kujitathmini kifamilia. Kaa na ahli yako, kaa na watoto wako, tizameni mambayo mliopita mwaka uliopita nini na vipi tunaenda katika mwaka unaokuja. Lakini tunapokuja jamii, hatuzungumzii jimbo, tunazungumzia msikiti. Kwa hivyo kama msikiti, tukae chini, nini tulikipanga mwaka jana? Je, tumeweza kufanya? Wapi tulikosea? Allah Subhanahu wa Ta'ala anachohitaji ni juhudi zetu. Juhudi zetu, nini tunafanya? Na ndio maana katika tarehe Nabii Ibrahim ameingizwa katika moto. Nabii Ibrahim alayhi salam anaingizwa katika moto. Tarehe wanasema kwamba kulikuwa na ndege. Ndege huyu anaruka juu akiwa na tone la maji. Analifanya nini? Anakwenda kulitia, akijua kwamba hili tone halitofanya nini? Halitouzima moto huu.
Lakini maadhiratan ila rabbi, ni kwenda kutoa udhuru mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mimi nilifanya juhudi hii hapa. Kwa hiyo yumkini kweli kwamba hatuwezi tukauondoa uovu uliopo, lakini tumechukua juhudi gani? Na Allah ameahidi, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Subul ni njia tofauti tofauti, subul. Walladhina jahadu fina, wale ambao watapigana, watafanya juhudi katika dini yetu, wale ambao watafanya juhudi katika mambo yetu, lanahdiyannahum subulana, lanahdiyannahum lam. Watu wa Kiarabu, sisi wengine kidogo tulisoma huku huku chini chini. Lanahdiyannahum, hapo pana taukidi mbili. Hawa watu tutawaongoza katika njia zetu, piteni njia hii, piteni njia hii, piteni njia hii, piteni njia hii. Hotuba yangu ya mwisho katika mwaka uliopita nilisema kwamba ibda binafsika, anza na nini? Na nafsi yako. Kwa hivyo katika hili pia ni lazima kila mtu mmoja mmoja aanze kujitathmini nini kilipita na ajipange kulingana na mwaka uliofaini unaokuja. Familia, na narejea tena kijamii, ambapo msikiti unabeba dhima kubwa katika hilo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kuyatenda leo mema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kuweza kukaa kitako na kufikiria na kupanga mipango ambayo itaipeleka mbele dini yake, mipango ambayo itaiokoa kizazi chetu na jamii yetu kutokana na maovu na kuifanya kuwa ni jamii ambayo ni yenye mafanikio hapa ulimwenguni na kesho akhera. Waqala azza min qailin alim wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muslimin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa iyyakum Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi shurafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil anami wa imamil mursalin. Amma ba'd, fa ya ayuhan nas usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Kiislamu, tumeona katika hutuba ya kwanza umuhimu wa kukaa na kutafakari na kutathmini mwaka 1444 ambao umepita, na umuhimu wa kukaa na kupanga kwa ajili ya mwaka 1445. Na tukasema kwamba hili linakwenda kwa mtu mmoja mmoja, hili linakwenda kwa familia, hili linakwenda kwa jamii. Watukufu wa Kiislamu, mwanzoni nilizungumza kwamba tumepata bahati, tuna viongozi ambao wameweza kuyafikiria haya na wakaiweka siku hii katika kuadhimisha kuwa ni siku ambayo Waislamu wanatakiwa wapumzike. Sasa kupumzika huu ni kwenda kazini, lakini unatakiwa upumzike uweze kujipanga na kuweza kuyafanyia Na kujipanga nini cha kufanya katika mwaka huu. Hili jambo ni kubwa mno, na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatufundisha man asda ilaikum ma'rufan fakafiu, mtu akikutendeeni wema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lah, msipopata la kumlipa. Kwa hivyo kumlipa ni jambo la kwanza. Kwa hivyo kama unacho cha kumlipa mlipe, usipopata cha kumlipa basi muombee. Kwa hivyo sisi letu ni kuwaombea dua viongozi wetu. Allah awape afya njema, Allah awaongoze katika kuyatenda yaliyo haki na kuyaletea maendeleo ya jamii yao. Katika hili kuna somo moja kubwa ambalo tunalipata. Ikiwa leo viongozi wameweza kutupa hili jambo, kwa hivyo kumbe kuna mambo mingi ambayo Waislamu tunaweza tukiyapata tukiwa na viongozi ambao watakuwa na msimamo kama huu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuweza kuwasaidia. Na msaada unakuja wapi? Na msaada unakuja sasa katika kupangalia haya mambo, kwa sababu utakapopanga alafu ukalipeleka kwako kwa kiongozi, ndipo anapopata nafasi kuona kwamba hawa wenzangu na wao kumbe wanahitaji haya mambo, wacha niwape. Lakini tusipopanga tutashindwa kuyapata yale ambayo tunayahitaji na tunayatamani kuwa nayo katika nchi hii. Hivi karibuni sote ni mashahidi, tulisikia habari ile ya kusuka nywele kwa wanaume. Siku ya kwanza habari ikatoka vingine, siku ya pili ikatoka vingine. Lakini la kusikitisha ni kwamba ile sheria tunaambiwa kwamba inatubana sisi wazawa tu. Anayetoka nje na misuko yake anaweza kuja katika nchi hii. Hii si sahihi Waislamu. Si sahihi kwa sababu lililo ovu kwa raia wa hapa, anayetakiwa kutoka nje ni lazima kwamba naye aliheshimu. Tuliona sote ni mashahidi, mwaka jana kulikuwa na kombe la dunia. Sizungumzii kombe la dunia kwa uhalali na nini, nazungumzia yule ambaye aliandaa kombe la dunia, nini alikifanya. Tunajua kwamba hivi sasa ulimwengu uko katika propaganda za kuweza kueneza masuala ya wanaume kuoana kwa jinsia, wanaume kwa wanaume na kulawitiana. Hii ni ajenda ya ulimwengu. Nini alichokifanya Qatar? Kuna nchi zilikwenda pale, tena nchi ambazo zina timu yake, wakenda na zile alama zao, lakini aliwaambia kwamba hapa hizi sio nchi ya kutangaza mambo hayo, ulevi sio hapa. Ni kwa sababu alifanya nini? Alijipanga na alijua kwamba nikiwaachia, nikisema tu kwamba ni Wakatari tu wenyewe ndio iwe wao wasifanye haya, ina maana mambo ingeliharibika. Na ndiyo maana katika tarehe ya nchi hii tunaambiwa kwamba hapo airport walikuwa wakija wageni wakivalishwa nguo. Sasa hivi kwa sababu tunawaheshimu sana wageni, tunawaacha kwamba wanatuharibia, alafu tunalalamika kwamba utalii umetu nini, utalii hivi. Kwani hatuwezi kuwa na utalii ambao mtalii atakuja akafata masharti yetu? Hatuwezi kuwa na utalii ambao utalinda desturi zetu na mila zetu? Sisi ndio wa kuyafanya hayo. Na yote hayo ni nini? Tunarudi kule kule kwenye nini? Kwenye mipango. Kitizama katika nchi ambayo ina fukwe nzuri kabisa za bahari, Zanzibar. Sasa tukiwaacha watu wakaja wakatuharibia, ni sisi, si yule aliyekuja haribu.
Sisi vipi tumeilinda? Sasa ndio nikasema kwamba kama tumeweza kupewa hili hapa la kuwa na siku ambayo ni ya mapumziko, kwa sababu nini? Kwa sababu mwaka wa Kiislamu umeingia, tuna mambo mingi ambayo tukikaa chini Waislamu na tukiwa na nguvu tunaweza tukayasimamia. Kwa hiyo ni lazima tukae chini Waislamu, ni lazima tuwasaidie viongozi wetu. Na Allah anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni kwa wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wala msisaidiane kwamba huyu yule ni chama hivi. Hiyo hatuwezi ikatupeleka pahala Waislamu. Tumeona huko nyuma tunakotoka. Pahala pa kusaidiana ni hapa. Vipi tunalinda nchi yetu? Vipi vizazi vyetu tunavilinda? Kwa sababu hawa watoto watakwenda kutunini? Watakwenda sisi kutushtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mababa zetu, wazee wetu walishindwa, palikuwa na sheria walishindwa kuzisimamia, waliona bora watalii kulikoni nani? Kulikoni sisi vizazi vyao. Waislamu, ni wakati wa kukaa chini, ni wakati wa kutengeneza. Tuchukue mikakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati tunatengeneza ni lazima tuwe nini? Tumjue kwamba nje kuna adui na vipi tunaipanga mipango yetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuyatenda yaliyo mema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao walikwenda kuihiji nyumba yake, Allah asikubali hija zao, na wale ambao hawakupata bahati ya kwenda katika nyumba yake, Allah subhanahu wa ta'ala katika mwaka unaokuja awape uwezo wa kwenda, uwezo wa mali, uwezo wa afya. Na Allah wale ambao wako katika vitanda vyao hivi sasa, iwe ni hospitali au ni majumbani, Allah awape shifa, na wale ambao wametangulia mbele ya haki, Allah awasamehe makosa yao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahumma anil khulafa'il arba'atil kiram Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in. Allahumma ayyidil islam wal muslimin wa dhilla shirka al mushrikin wa ansur juyush al muslimina fi masharikil ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallim al hujjaj wal ummara ila baytikal haram والزائرين قبر نبيك Muhammad صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.